Uhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, bila shaka umzima. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kuendeleza masomo yetu ya kilimo na ufugaji, na leo tutakuwa tukizungumzia juu ya namna ya kudhibiti wadudu hatari ambao wanajitokeza katika kipindi cha masika. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho, na kuletea makala hii si mwingine ni David Joseph. Karibu ufuatane nami, na kama ni mara yako ya kwanza usahau kusubscribe, kulike, kucomment lakini na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Kilimo cha matikiti wakati wa masika mara nyingi hukumbana na matatizo kadha wa kadha, yakiwemo matatizo ya kuoza kwa matunda, lakini pia matatizo ya wadudu mbalimbali ambao hushambulia majani. Na leo hii nitakuletea baadhi ya wadudu. Tunaanza na vidukari. Vidukari ni wadudu ambao hufyonza utomvu ulioko kwenye mmea na husababisha majani kujikunja kiasi kwamba mmea unashindwa kuwa na afya njema. Vidukari wanaweza wakasababisha pia mmea kushindwa kuweza kuzalisha vizuri, kuleta matunda yaliyo mazuri. Namna ya kudhibiti wadudu hawa, utalazimika kutumia sumu kali kama vile atakani na dudu asmectin, lakini abamectin. Inzi weupe ni wadudu ambao husababisha mmea kuweza kudhoofika kutokana na kunyonya utomvu unaosababisha mmea kuweza kuwa na afya njema. Hawa ni wadudu ambao hufyonza utomvu na husababisha majani kuweza kudhoofika, lakini pia husababisha ukungu mweusi kwenye majani, lakini pia hueneza virus au virusi vya magonjwa ya matikiti ambavyo husababisha pia kupunguza uzalishaji. Sasa zipo mbinu za kuweza kudhibiti inzi weupe, na hapa nitakutajia tu baadhi ya sumu ambazo unaweza kuzitumia ili kudhibiti wadudu weupe. Utatumia abamectin, lakini kama huna abamectin unaweza ukatumia atakani, lakini kama huna atakani unaweza pia ukatumia Famagard au dudu abamectin, ambayo hizi zinaweza nikawa ni sumu zinaweza kusaidia. Bundo la matikiti. Bundo la matikiti, hawa ni inzi ambao wanafanana kabisa kama vile nyigu, na wakati mwingine wanaitwa nyigu wa matikiti. Hawa ni wadudu hatari sana ambao husababisha kufyonza matunda, yani mbuu wake hula ndani ya tunda na kusababisha tunda kuoza. Unapotembea ndani ya shamba lako utakuta baadhi ya matunda machanga yakiwa yameoza, huku unapoyamenya huoni wadudu ndani yake. Hii husababishwa na mbu ambao wanakuwa wakifyonza maua yaliyoko kwenye matunda machanga, na hivyo matunda machanga kushindwa kukomaa na kuanza kuoza. Namna ya kudhibiti wadudu hawa, ipo mitego ambayo inatumika kwa ajili ya kuwanasa wadudu hawa, kwani wadudu hawa huwa huwezi kuwapiga kwa dawa, lakini tunatumia mitego ambayo inawanasa wadudu hawa, ambao mwisho wa siku wadudu hawa huwa wanaweza wakanaswa kwenye mitego na kufa kabisa. Viwavi jeshi ni wadudu ambao husababisha mmea kuweza kukatwa. Hawa wanashambulia majani ya matikiti, lakini pia wanashambulia shina la matikiti ambalo wanaweza wakalikata shina na kuwasababisha kabisa shina kuweza kufa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unaweza ukatumia sumu kama vile Ninja au dudu asmectin au atakani kwa ajili ya kuwateketeza kabisa. Na ili uweze kuwaua viwavi jeshi ni lazima utumie mili zisizopungua 25 mpaka 30. Lakini kama utakuwa unatumia Ninja ni lazima utumie mili 40. Hawa ni wadudu pia ambao wanasababisha mmea wako uweze kudhoofika na uweze ukafa. Utitiri wekundu ni wadudu ambao husababisha mmea kuweza kuwa wa njano baada ya kufyonza utomvu unaopatikana kwenye mmea. Na ni wadudu ambao wakishambulia mmea utayakuta majani yamejikunja na vichwa vyake vikigeuka kuwa vya njano. Ili uweze kudhibiti wadudu wa utitiri wekundu, utatumia madawa yenye viuatilifu sumu kama vile nilivyotaja abamectin, dudu asmectin, lakini atakani. Hizi ni dawa ambazo nakutajia ambazo zina uhakika unapozitumia kwenye matikiti huwa zinafanya vizuri. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, baada ya kufika hapo, ninayo imani ya kwamba umejifunza mambo ya msingi sana ya kuzingatia tunapokuwa tunalima kipindi cha masika. Ikumbuke kwamba kipindi cha masika Mvua zinapokuwa zimezidi, wadudu huwa wanazidi pia. Lakini pia hawa wadudu wekundu ambao nimewataja huwa wanaongezeka sana pale ambapo mvua zinakuwa zimepungua. Kama kulikuwa na mvua nyingi lakini zinapopungua, basi unaweza ukapata utitiri wekundu ambao watashambulia mmea. Ili kuweza kupata mavuno ya kutosha, ni vizuri sana ukazingatia matumizi ya dawa zilizo sahihi, lakini kwa wakati mwafaka. Lakini pia ni vizuri ukawa unauchunguza mmea wako kama hivi ninavyofanya hapa, ukiangalia mmea wako kama unaenda vizuri. Lakini upigaji wa dawa ni lazima uzingatie kanuni za kupiga dawa. Unapopiga dawa, hakikisha mmea wako wote umepata dawa na umegeuza dawa kupiga kwa chini, ili usiweze kupata maambukizo ya magonjwa mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nikutakie siku njema mpenzi mtazamaji wa Nemi TV, na nikushukuru wewe kwa kuendelea kutufuatilia. Karibu sana Nemi TV, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na rafiki zako.